Anasema furahini nao wafurahio, lieni pamoja nao waliao.
Hii sio nyumba ya babako au nyumba ya nani, hii ni eneo la serikali. Buka. Mnafanya usanii sanii hapa, usanii gani huo? Na mimi ningefanya usanii nyumbani. OCD na RPC, tabia za namna hii sizihitaji. Utadili nao perpendicularly. Pale kumwambia DC ondoka, unafikiri ikikuwa ni kitendo labda cha kawaida sana kwamba niliangalia angalia tu nikawasamehe? Hiki mnachokifanya hapa ni uhaini, ni siasa. Kujililisha vimachozi ni siasa. Kwa upumbafu, migomo migomo, kijinga kijinga.
Mimi nasema ana heri Makonda ambaye anajipendekeza kwa watu kuliko yule ambaye anakuwa anajipendekeza kwa viongozi tu, kwa sababu na wewe ni mtu na uraiani utarudi vile vile. Kama sisi huku tulivyo raia, na wewe ndivyo ulivyo. Kama sisi tulivyo watu, vivyo vivyo na wewe ni mtu kama sisi.
Haya mambo na hizi kauli ambazo zilizungumzwa na mkuu wetu wa mkoa, kwa kweli tunaomba sana kauli hizi zisijirudie tena. Zimekuwa ni machungu, masikitiko na msiba kwa wafanyabiashara wa soko la simu 2000. Mkoa kwamba hizi kauli asizitumie tena mahala popote ndani ya nchi yetu. Na sisi tumesema tunalaani kabisa hizi kauli kwa pamoja, na tunamuomba zisijirudie tena mahala popote. Pamoja na mapungufu kama aliyaona mkuu wa mkoa, hakupaswa kuzungumza kauli kama zile za kwamba machinga sasa anatakiwa akae miaka 2 au 3 awe amestaafu kuwa machinga, atoke sehemu kama hizi aende sehemu nyingine. Unajiuliza, hawa ni viongozi ambao wanaishi kwa kodi zetu, wanakaa miaka 5 mpaka 10. Basi kwa nini yeye kuona umuhimu wa kutoa ushauri kwamba sasa wakuu wa mikoa, kwa sababu mikoa iko michache Tanzania na Watanzania ni wengi wanapenda kuwa viongozi na wao ili wanufaike na keki ya taifa, kwa nini asingekuwa wa kwanza siku zote kutoa ushauri na mapendekezo kwamba sasa mkuu wa mkoa anatakiwa akae miaka 2 3, baada ya hapo amwachie mtu mwingine, kwa sababu wako Watanzania wengi hawana ajira nchi hii? Anasema mmefinywa na waume zenu, mnajiliza hapa unafiki. Wanahabari na Watanzania na viongozi wetu wa serikali, kweli unamweleza mtu jambo analia machozi, unamwambia ni mnafiki.
Msifikiri na woga sana, na hii naomba niwathibitishie, msifikiri na woga sana.
Vidonda vyangu Makonda ni hivi, naomba nikuonyeshe. Angalia panga nilizokwata, nimekatwa katwa panga, nimekata katwa panga 19, mheshimiwa, ninateseka sana.
Hapa nilipo sina uwezo wa kuendelea kuongea, najisikia vibaya. Posho yangu yote asante, nakuachia.
Usiwe ni mtu wa kujivunia akili yako, usiwe ni mtu wa kujivunia cheo chako, yaani kana kwamba yani hapo yani ndio uko milele. Kwa hiyo wale wanaolia wale unaona ni kama wale watalia milele, lakini wewe kwa sababu unafurahi unajiona ni kama vile utafurahi milele. Kwa hiyo wale wanaolia unawacha wenyewe waendelee kulia. Kwa sababu gani? Ni machozi ya siasa. Mimi machozi yangu nimeacha nyumbani, hao wengine wanalia vilio, machozi ya siasa. Lakini Biblia inasema lieni pamoja nao wanaolia. Kama watu wakifurahi, furahi pamoja nao. Mimi niseme Makonda ana akili sana. Ni afadhali ukalia pamoja na wananchi, hao ndiyo wenye nchi.
Muzikeme dhambi, acheni hekima feki, sioteshe tu vitambi, huku hamuamiliki, wekeni sana makambi, muhubiri kwa haki, fanyeni kazi ya Mungu. Wateteni wanyonge, wafungwa kwa uonevu, mbele pamoja musonge, kuadhibu waovu na watu wasijinyonge, kuteswa na wapotovu, fanyeni kazi ya Mungu kwa haki. Ah.
Na haki kipaumbele, kula kula musipende, sadaka zisiwe mbele. Jamani, jamani, chonde, kuleni tu matembele, kichoka muzile kunde, fanyeni kazi ya Mungu we.